Ni kazi yetu sisi wazazi kuwashika na yale waliojifunza hapa waende wakayatekeleze kwa vitendo. Watoto hawa, na kupongeza sana mkurugenzi na mkuu wa shule, inaonyesha hawajajifunza tu kukremisha vitu kichwani, lakini wamejifunza kwenda kutenda, na watakapoenda kutenda wanaenda kusaidia taifa hili, kizazi hiki cha leo na kizazi kijacho. Naomba niwarudie watoto wangu. Kwanza hongereni sana, naomba mjipigie makofi mengi sana sana. Mmeonyesha ni namna gani mnawaheshimisha walimu, mnaheshimisha wazazi. Ninaomba hayo mliofundishwa leo, mliofundishwa kwenye shule hii, myapeleke huko nje hata kwa watoto wengine. Tunaamini kwamba katika nyie tutapata viongozi wengi, tutapata vijana wanaojiamini, tutapata viongozi wa nchi hii watakaosaidia kulipeleka taifa hili mbele. Sema, mimi mtoto ni shujaa. Mimi nitaipeleka Tanzania mbele. Basi nawaomba kwa ufupi kabisa, watoto nyie ambao mmejifunza kwenye shule hii, muende mkayashike yale mliofundishwa, muende mkafanye vizuri kwa vitendo, na ninaamini mkisimamia miongozo hiyo hiyo mliopewa, hakuna miracle au hakuna miujiza zaidi ya hiyo njia mnayofundishwa. Ninaamini mtaendelea kuwa kichwa, mtaendelea kuongoza na mtaendelea kufanya vizuri kama ambavyo mmeelekezwa na mmesimamiwa. Tunaelewana watoto wazuri? Lakini kitu cha mwisho kabisa, nataka niwape kitu kimoja ambacho watoto wangu muondoke nacho. Wale waliotuigizia hapa na kutuonyesha namna ambavyo watoto wenye mahitaji maalum wanahitaji mchango wetu, wanahitaji tuwashike. Basi hivyo hivyo, kwa upendo huo huo mmenitoa machozi hapa na wengine wengi. Naomba upendo huo mlionao mkauendeleze kwa watoto wengine. Moyo huo ambao mmejifunza hapa mkajifunze kwa ajili ya watoto wengine. Muende na hiyo spirit ya kusaidia, ya kuinua, regardless kwamba mtoto anatoka kwenye familia gani. Na leo ndio maana niwaambie, ndio maana ya hizo uniform. Mnaelewa eh? Maana ya uniform ni kwamba mwingine katokea kalala chini, mwingine kalala kwenye kitanda, lakini mwingine nyumbani baba hayupo au mama hayupo, lakini tukiwaona hapa wote mnafanana. Basi naomba nikutie moyo mkuu wa shule na mkurugenzi. Sitasema ni kwa kiasi gani, lakini nadhani nimeshaongea na mkuu wa shule hapa. Shule hii katika ubalozi wangu wa mazingira nadhani nitatembea nayo, sio tu kwa kuipendelea, lakini mmeonyesha kwa vitendo, nataka nyie muwe ishara kwa watoto wengine. Kwa hiyo nawaahidi leo kwenye zile projekti zetu zote za mazingira, sijui soma na mti, sijui na nini, nitachagua kutoka kwa mkuu wa shule huyu ili mchango wangu kutoka kwa watoto hawa uende ukawaendeleze na ukawafundishe Tanzania nzima kwamba shule sio kusoma tu, lakini mnaandaa kitu kwa ajili ya watoto, viongozi wajao, wazazi wajao. Na pia kwenye kapu hilo mtakaloliweka nitachangia kwa kiasi kikubwa sana kwa kadri Mungu atakavyojalia, lakini pia nitashirikisha wengine ili mkurugenzi wangu wewe uwe ni ishara na ufundishe wengine, kwa sababu wakiwepo wakurugenzi kama wewe nchi hii hata 10 au 20 tu wakawa na moyo huo unaofanya, mwisho wa siku watoto wetu hata tukifariki leo na ajali tutakuwa hatuna hata wasiwasi, tunajua kabisa kwamba kuna sehemu wataenda watapokelewa na watasoma na wataishi vizuri, si ndio wazazi? Basi naomba nimalizie kwa kusema kwamba nawaomba tena wazazi wangu wa viongozi, wale wote ambao mmefika mahali hapa, ningepata muda zaidi wa kuongea, ningeongea na nyie mambo mengi sana, lakini kwa sababu ya muda na kuheshima kabisa na kuheshimu itifaki, nitatafuta muda nije niongee na watoto kama hawa, kwa sababu mambo mengi yaliyotokea hapa mengine tumeyaishi kwa uhalisia. Hata Winifrida mnayemuona leo ameishi kwa njia hiyo hiyo watoto waliokuwa wanalia hapa. Kwa hiyo tunaiona namna ambavyo mnachokitenda kwamba kinaenda kuandaa watoto wa namna gani kwa nchi. Sauti zenu zitapaa, uwezo wenu utaenda kuwanufaisha, ubora wenu utaenda kuwasimamia. Kikubwa msimamie mliofundishwa. Tunaelewana watoto? Tunaelewana? Naombeni wote mkasimamie hayo mliofundishwa. Sina haja ya kuyarudia kwa sababu naona kabisa walimu wa Mother of Mercy ni walimu wazuri, wametujengea watoto wetu. Asanteni sana.